Ng'ata hiki, hakikisha unaking'ata vizuri, usitoe sauti. Kumbuka, tunafanya kitu hatari na kwa usiri mkubwa, unanielewa? Hakikisha upigi kelele, kuwa mvumilivu. Sawa? Haya. Hakikisha unaking'ata vizuri, usikitoe. Kuwa mvumilivu, kuwa mvumilivu. Dakika moja, dakika moja. Bado kidogo, najua unaumia. Usipige kelele. Namalizia dakika moja.
Jafu, hivi tutaishi hivi mpaka lini?
Kazi ni huo mtaji mpenzi. Sasa imekuwa kazi sana kupata hela.
Wewe umesema hiyo pesa ipo, huyo mtu ambaye mwenye pesa yupo. Sasa unasubiri nini?
Sawa, nitamwambia.
Ngoja nipake hapo.
Au huna uhakika kupata hiyo pesa wewe?
Sijui kwanza.
Jafu wangu mimi
Bibi yangu mimi wewe.
nimesubiri sana unipigie mpenzi wangu. Vipi, ulitingwa sana?
Ungenibipu tu.
Hiyo vocha kukubipu mpenzi, naitoa wapi?
Okay, sawa, vipi? Umeshinda kutoa kweli? Maana wewe ni muoga. Yaani kama nimekwambia ukatolewe roho vile. Wakati ni mimba tu.
Nishatoa.
Hmm? Kweli?
Ndio, nimetoa jana usiku.
Sasa umeona kitu hize tu. Ulikuwa unafikiria. Umeona sasa? Chapu tu haraka.
Nilitaka kufa mpenzi wangu. Daktari ameniambia mimba ilikuwa na miezi 5 hii. Ilibaki kidogo tu nife. Nilitaka kufa mpenzi wangu.
Pole. Pole mpenzi.
Halo? Halo? Na leo limeisha. Nikiweka vocha nitakupigia Jafu wangu.
Hodi. Mjomba hodi. Asante. Ndio mjomba. Shikamoo mjomba.
Habari yako mjomba?
Safi mjomba, habari yako?
Salama tu, habari ya siku nyingi.
Salama.
Habari ya majukumu.
Ah, safi mjomba.
Karibu sana.
Asante. Nimerudi pale nimeambiwa naitwa, nikaona nisipumzike kwanza nije kuitikia wito.
Ndio mjomba. Basi nisubirie hapo nakuja.
Basi haina shida mjomba. Hapa hapa.
Nisubiri hapo.
Haina shida.
Ndio nishakwambia. Sitaki tena mpigiane simu. Umeshaamua kumwacha mtu, mwache moja kwa moja. Tena naomba umpigie simu ya mwisho na umwambie yeye aendelee na maisha yake mengine, na umwambie huku una mpenzi wako. Sijui unanielewa?
Hivi nahisi mpango umekamilika?
Sasa kama mpango hujakamilika, kitu gani kimebaki? Mara kwanza ulisema muuze mashamba sijui. Umeshauza mashamba sijui ukaenda huko mkatiana mimba. Haya, umesharudi huku sasa hivi mnabebishana tena kwenye simu. Mimba ameshatoa bado mnabebishana. Nataka umpe mimba nyingine, si ndio?
Upo sahihi. Lakini jua tunahitaji pesa kwa ajili ya biashara kama mikopo naenda kufanya.
Una uhakika utapata hizo pesa?
Wewe niachie mimi. Ndio unayemjua huyu.
Halo. Salio ilikata.
Ila nimeshaeka. Tuongee tu mpenzi wangu, mke wangu.
Jafu, umefanya kitu kibaya sana. Umenishauri kitu kibaya. Nilikuwa nakiona kifo kabisa. Ilibaki kidogo tu unikose. Tungezaa tu mpenzi wangu. Ningelea.
Pole mpenzi, tuko sawa. Mungu ni mwema, atakusaidia.
Sawa, Mungu ataniponya, nitapona.
Mungu ni mwema, atakusaidia, utakuwa sawa tu.
Niambie, wakuja lini sasa?
Natamani niruke nije hapo tujue wote maumivu. Ila kama nikiwahi basi jioni tutakuwa wote hapo. Kama nikichelewa nitachukua pikipiki kununulia, kwa sababu wewe ndio unanunulia pikipiki mpenzi. Ili nisitembee kwa miguu mmeo. Nakupenda pia. Nimesema maisha yangu. Bila wewe siwezi.
Sawa mpenzi wangu. Jafu, wewe ndio mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Kwenye hii dunia umebaki wewe tu na kaka yangu Musa. Nakupenda sana. Nakupenda sana mume wangu mtarajiwa.
Nakusubiria.
Okay, sawa. Wewe jiandaa basi mke. Tutakuwa wote hapo jioni.
Sawa.
Hivi wewe, mimi unanichukuliaje? Yaani nimekaa hapa unaongea na wewe mwanamke wako mnabebishana. Oh, mara sijui uze mashamba sijui kitu gani. Sasa hivi tena mnabebishana, utoke hapo uende kule. Muende mkatiani mimba nyingine, si ndio? Hivi unanichukuliaje mimi?
Pili. Wewe ni mume wangu. Wewe ni maisha yangu. Ni dunia yangu mpenzi. Wewe ni pumzi yangu. Bila wewe mimi siwezi. Naomba uniruhusu japo siku moja tu niende nitafute hela ya mtaji kwa ajili ya biashara yako. Sawa mke?
Una hakika utapata hiyo pesa?
Niamini mimi. Nitaenda kuchukua mwenyewe. Nitakupatia mke wangu.
Ni shilingi ngapi? Atakupa kiasi gani?
Subiri niende. Alafu tutajua tufanyaje. Sawa mpenzi?
Nakuruhusu. Ila ni siku hiyo moja tu. Zaidi ya hapo, kama usiporudi kesho, usije ukanitafuta tena wala usije ukanipigia simu. Na ndio itakuwa mwanzo na mwisho mimi na wewe.
Sawa mke, nakuahidi. Baada ya siku moja nitakuwa hapa na wewe na nitakupa na hiyo pesa.
Ndio. Habari za siku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tanuri langu la tatu nimemaliza kuchoma mjomba.
Ndio.
Maana kichwa kilikuwa kinaniuma hatari.
Ndio. Ndio.
Na hali ya hewa hii nilikuwa silali.
Sawa. Sawa. Bwana, mimi nimekuita hapa sababu kama nilivyosema kwamba wazazi wako ama wazazi wenu mimi niliishi nao kama majirani, lakini mwisho wake tukaishi kama ndugu.
Ndio.
Naona kupitia ile jambo la kesi ya shamba lenu. Kwa hiyo nimepambana na ile kesi, naona haki nimepewa na dokumenti zote ndio hizi hapa.
Sasa Mwenyezi Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Lakini kazi yake ilikuwa ni ngumu sana.
Najua.
Lakini ndani ya hati hizi jina nimeandika la kwako kama mtoto wa kiume kwenye familia.
Nashukuru.
Mjomba.
Nashukuru.
Kwa hiyo kuanzia leo mashamba yale yako huru, waendelee kuyatumia bila wasiwasi wowote.
Nashukuru sana mjomba.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mashamba yale yako huru, muendelee kuyatumia bila wasiwasi wowote.
Mwenyezi Mungu akubariki mjomba.
Kwa hiyo haki tumeipata bila wasiwasi wowote.
Maana Mungu akubariki.
Mjomba.
Sina cha kulipa, Mwenyezi Mungu akubariki.
Haya, hamna shida mjomba, tuko pamoja.
Nashukuru mjomba. Nashukuru.
Lakini nimemuona dada yako kama hayuko vizuri.
Dada Pili ni kweli. Maana hata mwenyewe nimefika pale nimeona kama hayuko sawa, lakini sijataka sana kujali.
Ndio.
Nikaona niwahi kwanza kuja huku kuitika wito kwanza, alafu nikirudi kwa sababu yeye yupo nitaongea naye.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi hamna shida, tuendelee na mimi nitajitahidi kuendelea kufuatilia.
Nashukuru. Nashukuru mjomba.
Basi hamna shida mjomba, karibu sana.
Amina, Mwenyezi Mungu akubariki.
Hamna shida mjomba. Karibu sana.
Mjomba, mimi ngoja nikuache kwanza.
Pamoja sana, karibu sana mjomba.
Mjomba nashukuru sana.
Haya, asante sana mjomba. Asante sana mjomba wangu.
Nashukuru mjomba wangu. Sawa sawa. Pili. Uko sawa kwani?
Niko sawa kaka. Leo ujauzito umetoka.
Umetoka?
Ndio kaka.
Mimi najua unataka kwenda chuo. Ona ushatoa mimba tayari dadangu. Pili. Kutoa mimba ni dhambi dadangu.
Mimi sijatoa kaka, imeharibika yenyewe tu.
Mjomba wangu. Ukitaka hata nione taswira yake. Sasa mwenzako umwambie.
Ndio nilikuwa naongea naye kwenye simu. Ameniambia baadaye atakuja.
Sasa dada, mimi nikuache upumzike. Wifi yako anakuchemshia mihogo pale kidogo.
Hapana kaka, mimi nimeogopa. Mwambie nichemshie viuji tu vyepesi vyepesi. Hivyo hivyo nitakunywa nipashe tu.
Sawa, tukula na mihogo kidogo.
Tapanda kweli.
Tapanda. Alafu ile kesi ya shamba dada, tumeshinda.
Kweli kaka?
Nimetoka kwa mjomba hapa sasa hivi.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema dada yangu. Baadaye tutakaa tuongee fresh.
Ah, kaka haina shida.
Au vipi?
Sawa.
Pole.
Ah.
Ndio kubwa huo.
Bwana blaza.
Vipi baba?
Ah, safi bwana, kwema.
Mzima, siku nyingi.
Shwari kabisa.
Lakini hatupo.
Ah, naona mkuja. Ah, sasa bwana mpokee bwana. Twende nyumbani bwana, nyumbani hapo.
Zap.
Hapo nyumbani.
Zap.
Twende bwana.
Wewe Pili.
Abe kaka.
Ah. Nimesikia sauti ya pikipiki hapa.
Ndiyo. Naenda kumsalimia tu.
Ah, sawa amefika. Ah.
Watu wanapendana. Nikapigiwa simu mchana. Usiku kushaingia tayari. Na mtu hapa. Kimpigia simu kichwa kinauma. Yuko kwenye tofali zake. Anaingia kesho kutwa hapa.
Kumbe waga anakosea mke wangu.
Sana.
Basi sawa. Sawa, leo nimejifunza leo. Jaffa na dada yangu Pili leo wamekuwa walimu. Wamenifundisha. Usijali mke wangu. Sawa.
Sawa.
Tunaelewa.
Anko umenisalimia kweli?
Msamia hata kesho bwana.
Ni sawa. Jafo mpenzi.
Hmm?
Yaani kitendo ulichonishauri kufanya ni kitendo kibaya sana. Hivi unajua nilikuwa nakufa. Yaani nilikuwa nakaribia kufa kabisa. Nilikuwa nakiona kifo mpenzi wangu. Na sijui hata ningekufa ule usiku ule daktari angenipeleka wapi yani. Ee Mungu wangu, sijui hata angeenda kunitupa wapi maskini ya Mungu. Mimi hata sitaki tena unishauri kitu kama hicho. Bora hata tuzae tu. Sitaki tena yani.
Ila penzi. Sawa. Lakini ndio kwanza natoka chuo. Ah, ungemzaa mtoto nani angemlea? Sina kazi, sina maisha yote, akasema labda tuna maisha ya kumlea mtoto.
Yaani unasema kirahisi sana yani. Yaani unasema kirahisi. Hivi unajua maumivu niliyopata hivi? Ha? Unajua kiasi gani nimepitia mateso yani wewe? Nimesikia maumivu sana Jafo. Mimi sitaki tena kusikia habari hizo yani. Yaani sitaki hata kusikia yani. Chochote kitakachotokea tutazaa, tutalea vyovyote vile ila kutoa hapana. Natembea huku napepesuka na hizi damu mwilini sina. Tangu nimetoa hiyo mimba, navuja damu vibaya mno. Maumivu nayasikia sasa, hayaelezeki yani.
Sawa, usijali. Ah. Ila umeshaongea kaka kuhusu mashamba?
Masha, hata mimi sijaongea naye. Si unajua mimi mwenyewe nilikuwa busy busy, mawazo kibao, mambo mengi. Sijaongea naye. Ila leo asubuhi nilimwona amepewa hizo document, mashamba amerudi kwetu. Kwa hiyo mimi nitaongea naye tu. Tena sasa hivi muhimu kweli niongee naye. Ili niende huko wapi hospitali. Maana hali yangu bado sio nzuri.
Lakini nikienda hospitali mimi nataka kurudi chuo. Nirudi kwanza chuo. Pesa nyingine ndo nitakupa ufanyie sijui hizo biashara zako, sijui mimi sijui.
Alafu kuna mtu nilikuwa naye kule mjini. Akasema kuna biashara fulani nzuri nataka nifanye mimi na wewe.
Biashara gani?
Mbona katibiwa ukishapona utajua. Sawa.
Sawa tu.
Sina wote.
Na.
Huyu hapa.
Au kaka Musa hapo macho, mimi narudi nyumbani.
Shaanza sasa.
Nimeanza tena? Mimi naumwa alafu.
Nimekuja tu yote mpenzi. Tuugue wote maumivu nasikia.
Mimi sitaki kwanza, mimi naumwa.
Sina wote ndio. Please, hujanimiss kwani?
Sitaki bwana.
Ah, vipi dogo?
Kama kaa.
Fresh.
Fresh.
Dogo kama nakujua hivi.
Inawezekana mimi si rafiki yake na mdogo wako.
Ah. Vipi hapa ndo nyumbani?
Hapana.
Dokta yupo ndani?
Ndani atakuwa.
Aha, bwana Jafo.
Vipi dogo?
Fresh, niambie kaka.
Sasa siku nyingi.
Fresh kama kawa.
Naona mpo.
Tupo bwana, karibu kaka.
Hamuondoki mjini kwenu hapa.
Ah, si tupo adimu.
Ndio hivyo bwana, nimerudi sema nyumbani.
Karibu. Tupo bwana.
Sawa, wadogo vipi?
Ah, fresh fresh da.
Hapa hapa nakutafuta. Shida naye.
Swala langu wewe achana nalo.
Vipi lakini unaumwa?
Balance show habari za kichwa.
Leo utashamaliza hapo.
Ah, huyu tayari.
Fresh.
Alafu fresh. Mnaweza tumkaenda nchi.
Vipi dogo?
Karibu bwana Jafo.
Safi. Dokta, shida naye kidogo.
Niambie. Ah, sasa hivi.
Ngana maongezi na wewe kidogo yani.
Sawa, haina shida.
Utaona hata hapa.
Bila shaka.
Muziki hapo kidogo ndio shida niongee na wewe.
Karibu.
Sasa dokta, nimekuja hapa nilikuwa na shida kidogo kuhusu Pili.
Niambie. Aha, Pili.
Kama unavyojua Pili bado analalamika tumbo linamsumbua na bado damu zinatoka. Toka atoe ile mimba.
Pili. Ah, ni kweli Pili hata leo asubuhi alikuja aliniambia kwamba bado damu zinatoka sana. Nikamshauri pia kwamba kama inawezekana angepata tiba zaidi mjini ingekuwa vizuri. Akaniambia kwamba wewe unakuja kumfuata. Ameniambia damu zinatoka nyingi sana.
Ni kweli dokta, nimeona nisije kaondoka naye kabla sijakwambia. Sababu nyinyi ndio watu wa huduma hapa kijijini kwetu.
Ah. Unajua hata hivyo kaka, ile mimba ilikuwa ni kubwa, miezi 5. Nimetumia tu ubunifu wangu, lakini pia mimba ilikuwa kubwa sana, miezi 5.
Dokta, nikushukuru sana.
Na pia tumehatarisha sana maisha yake.
Tushukuru Mungu haya katoka mzima.
Mungu atamjalia.
Sasa nikuache.
Haina shida.
Nilikuwa kwa shida hiyo tu ndio shida yangu.
Hiyo haina shida kaka, tutawasiliana.
Basi sasa siku nyingine basi tutakujaga, tukijaga tena kutembea huku nyumbani tutakuja kuwasalimia.
Haina shida. Namba yangu si unayo ile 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 ya kipindi kile.
Namba unayo bwana.
Haina shida, tutawasiliana.
Sawa basi.
Haya, kama mtajaliwa safari njema.
Sawa basi.
Mimi ngoja niendelee na shughuli zangu kidogo.
Ndio tuachie kijiji chenu.
Haya, poa.
Sawa.
Niambie mzee.
Ah, safi. Lakini naona mtu anavaa vitenge na unataka ueleweki, wenzako wanashinda bustanini huko, wanalima, wanatoka maisha, lakini wewe kushangaa mara mchana hii jua linawaka unavaa kitenge.
Jua kali bwana mzee. Oh, nijue maswali.
Sasa jua kali ndio uvae kitenge, wakati wenzako wanashinda bustanini huko wanapiga hela huko.
Vipi mzee mimi? Mimi napiga hela.
Sasa utapigaje hela saizi umevaa kitenge?
Mzee mimi oh jui mimi na beti huko mzee. Juzi tumetoka kumpiga mwindi 200,000.
Nikafanya nini mishambani?
Dunia ya ulimwengu shujaa huu bwana.
Waache walime wao.
Achana na haya mambo, haya mambo ya kamari haya bwana.
Tukilima wote mzee, nani atanunua bidhaa mwenzake?
Sawa, mbona masoko yapo hata nje huko?
Ah.
Hao ndio wanasema walimie waje wanunue hata mbaazi hapa.
Mimi masuala ya mashamba kwa kulima mimi.
Kwa hiyo haya maisha ndio uliyojichagulia.
Yaani mimi trekta bwana. Wanaenda shamba wacha waende mzee. Mimi niache nipige mwindi bwana. Vipi?
Hebu kaangalia wenzao walivyokuwa na mshamshi zao huko mabondeni huko.
Mzee wao bwana.
Sasa leo wakikuta wewe watakushangaa.
Hao nataka nikufundishe nao kubeti mzee.
Na mimi huwezi kunieleza habari hizo.
Ah, niache niende.
Haya bwana.
Shikamoo.
Baba, habari yako?
Salama.
Vipi maendeleo?
Salama.
Maendeleo yanaenda vizuri?
Nashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Anko, shikamoo.
Habari yako?
Salama, tunamsindikiza narudi sasa hivi.
Haya.
Ah. Ndio anko, kwa niita ukasema?
Nataka nikuulize kwamba huyu binti anasoma chuo, lakini wewe ukitoka huko shuleni unarudi unakaa naye humo ndani na alafu wazazi wake hawajui. Je, una mpango naye gani?
Ah,
Alafu ukiangalia sisi tunaishi, huyu binti ni wa jirani hapa. Na mimi hao naishi nao kama ndugu. Sasa inapoonekana na unaingia humo ndani pasipo utaratibu na wewe, je, inakuwaje ama wewe una mpango naye gani?
anko, yani si kwambiaje. Lakini anko kiufupi niliongea naye mwenyewe. So nilikuwa na mpango wa kumuoa. Kwa hiyo tupo kwenye process hizo za kumuoa. Kwa hiyo nilikuwa nimeongea naye. Kwa hiyo sio muda anapanga kumwambia kaka yake kwamba nilikuwa na mpango wa kumuoa. Lakini tulikuwa tunasubiria kwanza kwenda kwanza mjini akatibiwe kwanza. Alafu hivyo vingine vitaendelea.
Lakini inaonekana huyu binti alikuwa mjamzito. Sasa inaonekana mimba kutoka, sijui kama ndio mmeshirikiana mmeamua kuitoa baada ya kurudi wewe ama namna gani? Na mpaka sasa bado huyu mtu anaendelea kuumwa.
Sio zuri anko, lakini kwenye swala la mimba anko. Mimba kusema kweli hatujaongea kuhusu chochote kuhusu kutoa anko.
Ndio.
Na pia mimba imeharibika. Yaani kifupi mimba imeharibika yenyewe anko.
Ndio.
Yaani sasa tusiki chochote hapo. Ni mipango tu ya Mungu.
Ndio. Kwa hiyo kimaisha na mpango naye gani, unaendelea kuwa naye ama?
Swala la kuumwa kwake tuna mpango kama leo, kwa sababu leo tunaondoka naye. Kwa hiyo na naye mjini kwa daktari maalum kule kwa sababu kwa ajili ya ugonjwa kama kwake yeye.
Ndio.
So kwa hiyo tukaenda kule anatibiwa nini kila kitu safi. Nikitoka mjini anko ndani nimuoe kabisa.
Basi kama unataka kumuoa kabisa, kuhakikisha kabisa natakiwa waone wazee kadhaa hapo.
Unaona, ili waweze kupeleka kama kibani ama barua ili waweze kutambulika na waweze kuishi naye kwa amani. Lakini haitakiwi kuishi na mtoto wa mtu kimya kimya pasipo kujua wazazi wake. Haiwezekani.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa sababu leo kuna dogo, kesho ikaja kubwa zaidi, unafanyaje? Tayari utakuwa umeshaniachia matatizo mimi kama mzazi. Kwa hiyo nakusihi fanya hivi.
Haya anko. Haya.
Fanya hivi.
Sawa anko, basi ngoja nipumzike, nipo ndani.
Haya.
Haya.
Haya, ngoja niendelee na kazi yangu.
Haya. Tumangu mimi wewe.
Sawa.
Mambo mpenzi.
Habari yako?
Ah. Nitarudi leo usiku. Nitarudi na pili.
Unasemaje wewe?
Ndio mpenzi, sasa tutafanyaje?
Kwani huwezi kumalizia huko huko?
Inabidi aje kwa kwangu hapo. Kwa hiyo inabidi hivyo vitu vyote hapa kwako utoe hapo nyumbani.
Sawa, nimekuelewa.
Ah, anko.
Ndio.
Safi anko.
Safi salama.
Salama tu, natoka asubuhi.
Ah, asubuhi salama. Karibu miwe.
Asante bwana anko.
Ndio.
Asante bwana anko. Hivi vitu ni vitu adimu sana kule mjini hivi. Yaani hivi vitu mjini kule, yaani lazima utoe hela.
Ndio.
Huku bure tu. Najilia mpaka unaacha mwenyewe.
Sana.
Anko.
Vipi safari yako?
Safari yangu nitaondoka leo jioni. Kwa hiyo alafu pia nilikuwa na mpango nilikuwa nataka niondoke na pili.
Ndio. Lakini kabla hujaondoka naye ndio ukampe taarifa mapema kaka yake ili ajue hilo, kwa sababu huwezi kuondoka naye tu, mwisho wa siku utaona kama wewe umemtorosha.
Sawa.
Kwa sababu yule ndo baba ndo mama.
Hamna anko, siwezi karibu hivyo huku nyumbani. Ana taarifa lazima niwape familia yake kabisa.
Ndio. Usikose kufanya hivyo kwa sababu yule ndo ndugu yake. Sasa huko utakapokwenda naye bila kumpa taarifa itakuwa sio jambo jema.
Sawa anko.
Kwa hiyo sasa wewe unasoma chuo, wenzako wasome wengine wana maeneo huko wanajenga na nini, wewe unajenga.
Kuhusu hiyo swala kuhusu ya kujenga anko, usijali wala nini. Yaani hapa ndani ngushie siku mjengo hapa mpaka mwenyewe useme kweli mwanangu nimemsomesha.
Ndio. Ndio.
Ndani ngushie mjengo hapa anko mwenyewe mpaka mwenyewe ushangae. Ndani kijiji chote ikiwashangaa yani kwa mimi nimjengea anko wangu.
Ndio, lakini maneno yasiyo maneno tu, maneno na vitendo bwana.
Kuhusu nyumba yangu usijali anko. Kwa hiyo tumaliza kwanza swala la huyu, afa mwingine ataendelea.
Ndio.
Mimi nataka kujengea mjengo.
Maana sio unapiga tantalia tu alafu mwisho wa siku unaambulia patupu.
Usijali anko. Usijali kuhusu swala la nyumba tu. Ah, hilo swala dogo.
Sawa sawa. Basi mimi nakutakia kila la heri sana.
Sawa anko, usijali kuhusu hilo. Haya anko.
Sawa sawa.
Ndio dadangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa, mashamba tutatafuta mteja, tutayauza ili kusudi tu uweze kufanikisha mambo yako. Sio, nielewa? Ukatibiwe, upone, uweze kufanya uende kurudia masomo, ukaendelea na chuo. Ndio kitu pekee ambacho nakihitaji kwa sababu mimi ndo mtu pekee ambaye nimebaki kwa tegemezi lako kwa sasa. Tukiangalia kimsingi hatuna pesa kwenye akaunti yoyote kusema inaweza kumudu matatizo yetu. Kwa hiyo kuhusiana na hilo wala hata haina jinsi. Yaani nitauza tu haya mashamba, usijali dadangu. Ila tu kitu cha muhimu naomba uzingatie dadangu kwenye matumizi ya pesa. Tunajua jinsi gani tunavyotaabika kwenye kuitafuta, si ndio? Kwa hiyo makini dadangu, ndio kitu pekee ambacho nakihitaji kutoka kwako.
Nashukuru sana kaka. Yaani najivunia kuwa na wewe.
Yaani unanipenda, unanijali. Zaidi ya yote, yani unatamani nifikie ndoto zangu. Mimi namshukuru sana Mungu kwa na kaka kama wewe.
Ndio dada.
Umeona?
Ndio hivyo, ila tu cha muhimu ninachokuomba dadangu, uwe makini sana, kwa sababu katika kiasi chote cha pesa ambayo hata iwe kiasi gani, ila ni kiasi kidogo sana ambacho mimi nitakichukua kwa ajili ya kuingiza kwa shughuli zangu ndogo ndogo za hapa nyumbani na kukarabati karabati ya majengo na kunisaidia kwa namna moja au nyingine.
Sema nitakumisi sana.
Nitakumisi pia.
Si unajua mjini huko tena nishazoea kukaa hapa. Alafu ukiachana na hivyo, nikienda chuo hela nyingine nitampa shemeji yako afanye biashara. Si unajua tena yule mzoefu kule mjini.
Nafahamu vizuri. Alafu isitoshe kwamba yule pale ni muda mrefu tayari, yani ana elimu ya muda mrefu alitangulia kabla yako.
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tayari ameshapitia, ameyafanya katika swala zima la mambo ya biashara biashara.
Ila namuomba Mungu nikienda huko anibariki, mambo yaende safi. Tutaonana, nitakuwa nakuja mara kwa mara. Unajua hapa sio mbali sana.
Hapo mwenyewe kama unavyojua tu, yani nikijisikia na washa.
Dakika 2 umefika, yaani mimi
Nimefika nawaona safi, mambo mengine yanaenda. Ila kitu cha muhimu ambacho nakusisitiza dadangu, nahitaji kwanza ukae makini. Ukae makini, ujiamini, ufanye kilichokupeleka. Na pia usibweteke sana kumtegemea mwanaume. Si wanaume hatueleweki dadangu. Natakiwa mwenyewe tu uwe makini na shughuli zako, uangalie jinsi ya kuitunza pesa. Utumie pesa kwa umakini, kwa uangalifu, maana ndo ngao yako. Ndio.
Viongozi.
Safi, habari sasa?
Safi wazima.
Salama, niambie.
Nilikuwa napita pita hapa. Nikaona hapa sasa sikose kusalimia.
Sawa, si wenyewe hapa tulikuwa tunapiga piga story hapa, lakini na sasa tayari tushamaliza hapa.
Sawa.
Si ndio? So elekea hivi tuongozane?
Naelekea hivi moja.
Basi sawa, haina shida. Ila baadaye hapa nilikuwa na shida na wewe kidogo. Tungeonana hapa tufanye mazungumzo kidogo.
Ah, sawa basi jioni nitakuja hapa nyumbani.
Sawa, kwa saa moja moja hivi jioni jioni sana.
Haya.
Ndio hizo.
Pili mpenzi. Kitu ndani nikusisitizie. Wewe ndio maisha yangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Mimi siwezi bila wewe. Nakupenda Pili. Alafu daktari na daktari bingwa.
Habari yako Bwana Jaffa?
Ah, salama daktari. Ah, daktari bwana, kuna na shida kidogo. Ile tiba uliomtibu mke wa rafiki yangu. Da, nashukuru sana daktari kwa sababu bila wewe tushakata tamaa sisi yani.
Mungu ni mwema. Watu wengi wamekuwa wakishukuru kama wewe waliokuja kutibiwa kwenye kliniki yangu. Samahani, una jambo lingine la muhimu la kuzungumza maana nataka kuingia kazini?
Ah, daktari, na mke wangu naye ni mgonjwa. Alitoa mimba. Alafu anasikia sana maumivu sana ya tumbo. Na Pia mpaka leo ni siku ya pili. Anatoka na damu.
Pole sana. Hilo ni tatizo kubwa, lakini linatibika ndani ya siku moja tu. Je, huko hapa mjini unaweza ukanielekeza sehemu ambayo huko nikaja kumtibia hapo hapo nyumbani?
Ah, sawa basi daktari. Nitakutumia address ya nyumbani kwangu.
Mwambie asitembee tembee ili kuzuia damu zisiendelee kutoka kwa wingi.
Sawa daktari. Asante.
Haya, nashukuru.
Nimekubali.
Ndio.
Kwa na mimi kutibia hivi.
Hey. Mpenzi wangu, unajua ndo dunia yangu, yaani ndo kila kitu kwangu.
Ndio baby.
Nakupenda sana.
Cheza karata wewe.
Mimi sina za cheza.
Stop.
Ah, nayo stop mwenyewe.
Kunywa tatu. Ah, nini kadi tatu hiyo mimi nagemua. Ah, nini?
Wewe una cheat bwana wewe.
Na chiti wapi wewe?
Wewe kila saa nikana mimi tu. Wewe una cheat bwana wewe.
Huyu.
Ah.
Mimi nakwambia cheza cheza cheza.
Wewe kila saa nifunga tu bwana.
Nakufunga wapi bwana? Wewe hujui kucheza.
Wewe sio kucheza nini bwana? Wewe kila saa nifunga wewe unalia bwana.
Sasa ngoja tuchanganyikiwe.
Sasa muda wangu na smartphone.
Ah, sasa unauliza masuala smart tena. Yaani mimi ninavyompiga mwindo nataka nimiliki. Mimi nasimiliki smart nguo nini? Si unaona? Vitu wewe unahangaika mjini huko. Hivi basi tuongee ukweli. Hivi yule Pili yule vipi?
Pili fresh.
Hmm?
Fresh.
Wewe fresh pili anakonda vile ndugu yangu kweli unaishi mjini pisi kibao. Ah, blaza aibu hii. Kakako yupo chuo vile ndugu yangu kweli. Unaenda rudi kijijini. Sio shi nini?
Subiri, subiri kuoneshe.
Unaoishi nini sasa? Domo zege wewe.
Subiri.
Nisubiri, nasubiri nini? Wakati kitu kinaonekana.
Tulia.
Mbona kama unyama?
Ah, subiri kwanza sasa uone. Ah.
Sasa nione nini sasa?
Usishike sasa simu. Ah.
Sasa mimi naonaje blaza?
Unajua sijui?
Kama unyama.
Kama unajua sijui?
Ah, hapo unajua sasa fanya hivi, mtumie mimi. Mtumie picha yake bro.
Washa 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 WhatsApp.
Mimi nishawasha utarushia bwana blaza vipi? Wewe mtu unakaa mjini pisi kibao unakuja kumiliki pisi. Sasa ile ndugu yangu unaifanyia.
Wasikia sasa nikwambie, hii siri ya mimi na wewe. Sawa. Dem. Nenda. Kesho leo unatoka nayo dem. Sawa.
Ha?
Naye mjini, naye mjini.
Eh.
Ambaye auisha mashamba yao yani.
Ah we.
Sikia. Kauza mashamba yao. Alafu hela anachukua dem.
Eh, we blaza, we blaza, we blaza. Wewe mtoto mtoto wako.
Na wewe siri sawa.
Nimekuita hapa kuna jambo nahitaji tuzungumze.
Ndio.
Maana sisi ndo wanaume wa familia hii. Nafikiri unafahamu fika kuwa kila mtu hapa ulimwenguni ana kitu cha thamani sana kwake. Wapo watu ambao kwao thamani yao pesa. Wapo watu ambao majumba kwao ndo kitu cha thamani kuliko chochote. Wapo watu ambao kwao mashamba, ardhi, mali ndio vitu vya thamani. Lakini pia wapo wanaoamini imani yao ndio kitu cha thamani kwao kuliko kitu chochote. Kwa kusema haya, nataka nikwambie kuwa mimi hapa kitu cha thamani moyoni mwangu ni Pili. Hakuna kitu chochote kwenye ulimwengu huu kitakachozidi thamani ya Pili moyoni mwangu. Nakuomba wakati wote ambao upo na Pili, Hakikisha unamlinda kama mboni ya jicho lako. Hakikisha unamtunza zaidi ya unavyojitunza. Pili ndio kitu cha pekee. Pili ndio taswira yangu. Walipofariki wazee, waliniachia Pili akiwa mdogo mdogo. Waliniachia rasilimali nyingi sana, na nikajitahidi kuzitunza ili anapokuwa aje kuzitumia ziweze kutatua mambo yake madogo madogo na makubwa pia. Kama kitatokea kitu chochote kibaya cha kufupisha uhai au kumzuru Pili, kikatokea kwa uzembe wako, hakika itakuwa mwisho mbaya wa maelewano yetu. Nafikiri unanielewa vizuri.
Shemeji, kwa upande wa kumlinda Pili, Pili mimi kama maisha yangu, Pili mimi kama moyo wangu, siwezi kuishi bila yeye. Na mimi nitafanya chochote for any cost, for any means, nitamlinda Pili. Sitoruhusu, yani sitoruhusu yaumie. Hii ni zaidi ya mboni ya jicho langu.
Sawa, nimekuelewa. Kuna jambo ambalo alikuwa amenielekeza
Yeah.
kuhusu kuondoka na wewe.
Ndio.
Mimi sijampinga wala sijamzuia, nimemruhusu. Nimemruhusu kwa moyo wangu wote, na nimemruhusu kwa sababu ninakuamini sana. Naomba unapoenda ukampambanie, kuhakikisha anapona, kwa sababu ana ndoto za kurudi chuo, anahitaji pale apone ili aweze kuendelea na masomo yake.
Ndio.
Na muweze kufanya mambo yenu mengine, si ndio?
Ndio shemeji.
Na lakini pia mimi usinichoke, nitakuwa nakuja kuja, maana siwezi kukaa naye mbali, ikapita wiki ikapita wiki ya pili yake kweli siwezi.
Karibu, sio mjini yani tunakaribisha. Kule muda wote yani simu yako tu.
Nashukuru.
Tunakaribisha yani kule mjini kwa yani kama mfano nyumbani. Hata kama kwa mimi kule sawa.
Basi kila na masharani kwa ndugu yangu. Basi poa, mimi nitakuwa nakuja kuja, lakini kila nitakapokuja nitakuwa najitahidi vitu vyako na uvipendaga, miogo miogo pai.
Sababu ni za kuifa kwa sababu kule mjini kuna ndio kwa.
Dada, unajisikiaje sasa hivi?
Tumbo linaniuma sana, nasikia maumivu makali, najikaza tu.
Sawa, usijali, utakuwa sawa.
Asante, nashukuru.
Kama nilivyosema, kama hii hali itaendelea hivi mpaka baadaye, itabidi unipigie simu ili aweze kuja pale kliniki kwa ajili ya kuendelea na matibabu mengine. Na huyo dokta unajua ni mzembe sana, kwa sababu kama mtu anakuwa na hali kama hii, unamfanyia matibabu alafu vitu vingine unakuwa haukamilishi. Yani kamfanyia matibabu lakini hajamsafisha ile pasavyo. Ndio maana umeona amekuwa na hali hii, kwa sababu hali za kina mama, yani akiwa hivyo ukimsafisha, ukiacha hata kipande kidogo tu, lazima kimsumbue, na matokeo yake ndio kama haya. Laiti kama angekuwa amemsafisha vizuri, asingepata shida kama hii. Lakini kwa kuwa ameshafika hapa, asijali, atapona. Sawa?
Ila mzee alipambana.
Pambana.
Maana kama sasa hizi
Kwa hiyo Bwana Musa, sister kule anaendelea vizuri dadako. Ndio tumekaa naye hapa.
anaendelea, hali yake sio nzuri sana, sio mbaya sana. Ila jana ametoka ameenda mjini kwenda kuangalia matibabu.
Ila lakini mmekubaliana na dada yako kweli kukodisha ile shamba la mzee?
Tulikaa tukaongea na sababu ni matatizo yake na vile anahitajika aende shule.
Okay.
Kwa hiyo tukaona haina jinsi tufanyeje basi.
Sawa. Mwanangu mafimbo yake yaji. Anapenda kupima viwanja vya watu huyu.
Huyu hatari wewe.
Mimi lazima nipime.
Nakwambia pima nikomeshe.
Kosha vipi kwa ndugu yangu?
Tunapata posho kwa kupima hapa.
Ah, kumbe kuna chochote kile
Posho lazima nipime.
wanakuambia uruke hatua nyingi, hatua kubwa.
Watu wengi sana Mikumi hapa wananitumia mimi.
Nani mmepata hekta ngapi sasa hapo?
Kwa ajili ya kupima pima mashamba.
Hapa ni eka 60.
Hekta 60. Okay, kwa hiyo na kule kwa mzee nani kule? Kule jirani yenu, unajua mtaani alikuwa anagombana, alikuwa anagombana sana kwa mfunyuku kule. Alikuwa anagombanaga sana na mzee kipindi yuko hai kuhusu mipaka.
Mzee Musa kule tumeacha watu kama watatu ndani.
Ah, mmemwachia yeye. Maka mzee mtatu hatari.
Tumeacha watu watatu ndani, na yeye kule akijisikia kuacha sawa, kama kaka yake akijisikia kuacha.
Gosha umerizia bwana, unaelewa maeneo ya huko.
Ya sasa. Yaani kila kona mimi napafahamu hapa.
Hata mimi nikistaafu wenyekiti itabidi nikuachie maanake huko vizuri.
Na yule marehemu. Mwenyekiti lazima ukiniachia fresh.
Bwana Musa huyu ndo mwakilishi wa nani eh? Wa hiyo ya taasisi.
Taasisi. Huyu ndo mwakilishi wa taasisi hapa.
Ah, bana.
Ndio, habari ya saizi kiongozi.
Safi bana, karibu.
Safi.
Mimi ndo mwenyekiti wa kijiji hichi na kama mnaona na eneo mlivyolikagua na Bwana Ngosha kawapimia vizuri.
Ndio.
Ila nilikuwa nahitaji labda kutaka na mimi kama mwenyekiti wa kijiji bana, sijui mnataka kutuwekea mazao gani hapa kwa hiyo miaka 30.
Hapa ndani ya miaka 30 tunapanda mitiki.
Miti.
Na hata hivyo utakuwa fursa za kazi.
Ndio.
Kwa vijana wetu.
Tunashukuru.
Hata hivyo tumemwelekeza ndugu yetu.
Asante sana bwana. Usije ukalisahau kupima.
Ndio.
Haya, hii mitiki ikishafika labda kimo hata cha kiunoni, unaweza kupanda mazao mbalimbali.
Kama mahindi wa hivi kwenye mistari.
Mahindi, alizeti.
Sasa mimi kaja iruhusiwi kabisa.
Sawa. Fursa nzuri.
Fursa nzuri.
Naruhusiwa viongozi.
Sawa, basi tuende tukakamilisha basi hiyo nini?
Wangu bado basi.
Nadhani kwa mzee nani pale ofisini. Ili kuweza nani wana
Mwanasheria yupo.
mwanasheria yuko eh? Amekuja naye kutoka mjini au ndo tunatumia wanasheria wetu hapa?
Hata hapa hapa sisi wa kwetu wa ofisi yupo.
Sasa ndo umekuja kwenye ule mkataba wetu wa kuuziana shamba eka 60. Sasa ule mkataba wetu umesoma vizuri
Ndio.
kwa mkataba wa gharama ya shilingi milioni 55 kwa miaka 30.
Sasa. Ndio.
Haya malipo tuwalipe kwa njia gani?
Basi nimuulize hapa dadangu hapa kama tunatumia namba ya kwake au tunatumia namba ya mwenzake. Halo. Hapa ule mpango ule tayari hapa imetoka milioni 55. Nataka nikutumie milioni 50. Alafu milioni 5 nifanyie shughuli zingine za hapa nyumbani. Nitumie namba gani? Yako au ya Jaffa? Ah, basi sawa, haina shida. Sawa dadangu. Uwe makini kwenye matumizi ya pesa. Ah, sawa. Namba tumia hapa.
Tutatumia
Namba tumia hapa NMB.
sasa, tutafanya makubaliano hapa na kutia saini hizi karatasi zetu, mikataba yote kwa hizo gharama ya milioni 55. Baada ya hapo tutaingiza hizo hela kwa njia ya benki. Benki gani tutatumia kwa siku ya leo?
NMB akaunti yake hii hapa NMB.
NMB. Akaunti ya
Hiyo ndo namba yake.
sasa. Sasa tuweke saini mkataba ambao tutaandikishana, alafu twende tukafanya malipo.
Sawa, lakini hapa kidogo na swali nataka niulize.
Sawa sawa.
Sasa ndani ya hiyo miaka 30 ikitokea sipo au hatupo sisi wote, yani inakuwaje huo mkataba?
Mkataba huu utadumu ndani ya miaka 30 kwa malipo ya gharama ya milioni 55.
Sawa.
Kwa hiyo tutakaa na nyie na ndugu zako wote kwa pamoja na ndugu zako wote watatu, hata kama mtu hata kuwepo, watoto wenu tutawashirikisha na wajukuu wenu tutawashirikisha.
Napendaga sana vitu vyako. Unajua. Sasa ukujaga hapo mwenyewe kunitengenezea mashine nyama. Hapo. Hapa nataka tufanye ukarabati hapa nyumbani.
Babake.
Ile hela ile kidogo iliyokuwepo, bora tu tutengeneze mazingira hapa nyumbani.
Sawa, wazo zuri, haina shida.
Hata kama jiko lilivunjwa, tengeneza jiko zuri, tengeneza mazizi hapa.
Ndivyo nataka uwe mfugaji.
Na ukaa nyumbani hivi hivi tu bila hata kuhudumia dumia chakula, mtoto mwenyewe bado hakuna. Inakuwa changamoto leo.
Sawa, haina shida. Wazo zuri kabisa.
Ndio.
Unajua wifi yangu ni mtu mwenye bahati sana. Kumpata mwanaume kama Jeff ni mtu mwenye bahati sana. Unajua ni hawa wanafunzi hawa, nilijua akienda huko chuo Jeff hataweza kumrudia Pili. Lakini karudi, jambo la yani mpaka siamini najua. Yaani kama Jeff atarudi. Lakini kamrudia Pili wetu. Jambo la kushukuru sana.
Wampendana alafu japo.
Nadhani umesikia mwenyewe. Sasa subiri, subiri. Taratibu. Kisu yenyewe mtoka ukiangalia sasa mnakwambia kila muda nakiwaza. Kisu hichi hapa. Mr. Mwali mwenyewe yuko wapi? Chuma hichi.
Poa poa poa, hamna noma ndugu yangu.
Au sio?
Hamna noma.
Kwa tuongozane wote au?
Ah, wewe nenda na habari zako bwana, achana mimi wadi.
Vipi? Mume wangu. Wewe unawaza nini?
Niko nasema ngoja.
Niende wapi? Mimi napita hapa.
Nakuja sasa hivi. Mbona sasa hivi tu hapa?
Nakuandalia hapa, nimekaa na kusubiri wewe hapa.
Kuna mtu anamwangalia hapo, nimesahau kumpitia. Kwa hiyo tunarudi. Sasa hivi. Tena. Ngoja sasa hivi hapa. Chap. Chap chap narudi. Ah, mtani.
Niambie mtani.
Sasa ndugu yangu wewe.
Mambo vipi?
Safi, mambo yasemaje?
Za siku.
Safi. Lika vipi?
Bwana hata dada yako bwana ushampeleka mjini jamaa.
Nianza bwana.
Mimi ningeoa hata mwenye mimba jamaa, yani moyo wangu ulimdondokea vibaya sana, yani nilipomuona dada moyo wangu kamdondokea kinyama jamaa.
Ah, lilo lako lilidondokea.
Nilimdondokea yani moyo wangu, yani wewe kwenda kumuozesha mjini wewe moyo.
Sasa mimi hapa bwana nimekuja na shida moja bwana mtani.
Shida gani mtani tena?
Bwana mimi hapa nataka niende mjini mara moja, pikipiki yangu mbovu. Ni lazima pikipiki yako.
Ngoja sasa mtani. Tatizo pikipiki yangu elementi hamna. Elementi hamna. Pikipiki ipo ni nzima.
Haina shida eh?
Ila sasa tukipitia ile njia nani ile ya rami ile, kama hatujapitia ile njia ya vumbi. Tukifika la Bundi ya Buti pale. Unaona la Bundi ya Buti pale. Kuna matrafiki pale, tukiona lazima tusimamishe.
Sio pale, sio la buti ya buti. Pale around about.
La Bundi ya Buti.
Round about.
La Bundi ya. Sisi si unajua siku Mungu akatunyima kidogo Kiswahili ndugu yangu. La Bundi ya Buti.
Sawa. Sawa Ngosha. Sasa mfanye hivyo basi, mi niende kwanza maana na safari haraka kidogo mta.
Niambie Na mimi mjini naenda. Naenda kununua mifuko mitano ya simenti. Ila sasa advance yangu kama si unaikumbuka?
Ah, wewe usiogope. Advance usiogope. Hapa nataka tuongozane hapa pale nikuache wewe unajiandaa, mimi naenda nyumbani.
Sawa sawa. Sawa sawa, hilo ishaisha mtani.
Nikabadilishe nguo chafu nikubebee na hiyo advance.
Hamna shida mtani, twende zetu mtani.
Au vipi?
Mjini tena.
Basi poa, ngoja nikubebee hii hapa.
Yaani mimi mjini tena.
Twenzetu.
Sawa, ila dada yako ile moyo ulimtondokea kinyama yani.
Hilo lako limemdondokea kakeke.
Ilimtondokea mlo.
Oh, tumbo linaniuma. Japo tumbo linaniuma.
Pili, Pili mpenzi.
Oh, nakufa.
Nampeleka hospitali mpenzi, usijali.
Nakufa mimi. Oh, Mungu wangu. Oh, Mungu wangu. Oh, nakufa. Nakufa.
Samahani Pili.
Oh, nakufa mimi. Tumbo linaniuma.
Usiseme hivyo Pili, utapona.
Oh, Mungu wangu.
Utapona Pili, usiseme hivyo.
Ah, oh, oh, nakufa.
Pili. Pili mpenzi. Usiseme hivyo Pili, utapona.
Oh, mamangu.
Hospitali Pili, usijali.
Oh, Mungu wangu, nakufa mimi.
Nampeleka hospitali Pili.
Nakufa. Nakufa. Jafu, nakufa mimi.
Samahani Pili.
Nakufa mimi mamangu.
Samahani Pili.
Oh. Ah, ah.
Pili. Pili, usijali, nitakupeleka hospitali Pili.
Oh. Jafu.
Leo nakupeleka hospitali Pili, usijali.
Jafu. Nisikie.
Usijali mpenzi.
Oh.
Samahani Pili.
Ah, ah. Mungu wangu, nakufa mimi.
Pili, nitakupeleka hospitali, usijali Pili. Usiseme hivyo mpenzi.
Nakufa Jafu. Jafu.
Usiseme hivyo mpenzi. Nitakupeleka hospitali.
Tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma.
Pole.
Ah, ah, ah.
Pole. Usiseme hivyo mpenzi.
Oh, Jafu, nakufa mimi.
Pili. Pili, utakuwa sawa Pili, usijali.
Oh,
Pili. Pili.
kamwambia kaka Musa, mimi nakufa. Kaka Musa. Kaka Musa.
Mpenzi. Pili. Pili, Pili.
Ah, ndugu yangu yani kichwa kinauma sana ndugu yangu. Siwezi kufika kabisa ndugu yangu.
Ngoja tu hapo kwenye maduka duka hapo mbele hapo.
Kuna duka la madawa kule?
Duka duka pale kuna maduka duka pale mkono wa kulia hivi kuna duka la dawa pale.
Ndugu yangu twende. Kama tunaenda ndugu yangu nunua dawa twende ndugu yangu. Yaani dawa yani ndugu yangu kichwa kinagonga sana ndugu yangu.
Ngoja tu basi, ngoja tu.
Ndugu yangu sina hata dawa yani.
Tuongoshe.
Mimi nakuhakikishia hiyo pesa ipo na inapatikana, niamini mimi basi.
Tuma. Uona bang bang tuna mtu wako. Mara mmeingia huko, mara mmeingia huko. Eh? Hata time ya kuwa na mimi imekuwa ndogo. Afu ananiambia huyo sio kuna fara gani, sio ana pesa, sio namna gani. Afu mwisho wa siku time inazidi kukatika tu. Nakwambia Tuma, this night is last night. Nataka tuipate hiyo pesa leo.
Sawa, ni usiku wa leo tu. Ni usiku wa leo na pesa hiyo
Sio leo tu, this night saizi nakaa hapo. Kaongea na fara yako pesa ingie.
Nishakuelewa jamani. Sasa unavyoongea kwa nguvu hivyo unampayukia nani? Nishakuelewa. Kwa hiyo weka hapa na simu yako, mimi ninavyotoka hivi naenda pale kuongea naye getini na pesa inaingia kwenye simu. Shida iko wapi? Pata.
Siondoki, mimi niko hapa. Nenda kazungumza naye sasa hivi nione kwenye simu inaingia pesa.
Sawa, itaingia pesa kwenye simu. Sasa ukikaa hapa mimi namkubalije vipi huyo mtu?
Okay.
Nakuja mkesi. Mtoto yupo nje nakuja.
Vipi?
Jamaa kazidiwa sana. Anakaa muda wote nakosa.
Sikiliza nikwambie, hebu fanya hivi, naomba niingizie wewe hela sasa hivi, alafu tufanye mpango wa kumtoa mtu huko ndani.
Hivi nani?
Andika 06 50 57 17 84 28. Hello?
Ah.
Vipi, umeiona huko?
Nimeipata.
Ah, basi sawa.
Take care of yourself.
Sawa.
Na sasa kuhusu mgonjwa.
Mgonjwa mtoe nje tumpeleke.
Kila kitu nacho.
Eh, fresh, mimi kila kitu kipo huko kwenye pochi.
Na sasa
Kitu.
Awe na njaa. Na kwa katembele ulikapika hivyo. Hapa vimate dobo dobo.
Nakujua ulo wako, naomba niache.
Shoga yangu, kama nakuona nakukuacha. Yaani hapa naomba Mungu nijifungue salama, niende zangu mjini. Maisha yangu safi.
Hivi unaweza leo kupata wewe mwanaume wako ananipenda?
Haya, nanipenda shoga yangu, yaani hapa bado miezi yangu minne tu niende zangu leba nikashushe mzigo. Mimi huyo mjini shoga yangu nakuacha hivi.
Unakumbuka mimi Hasani yule mwanaume wangu alichonifanyia nikaishia.
Ah, sasa wewe Jafu mfanishe na Hasani. Mtu mmoja hajasoma. Haya, huyo Jafu mwenzangu nitaendesha shughuli zake huko, mtu kaelimika. Akaja akanitelekeza, anaanzia wapi shoga yangu?
Unajua ni yale yale tu alivyoenda mjini kaniacha mpaka leo hii nimekuja kupatana na huyu kaka yako Musa huyu. Yaani ilikuwa sio lengo langu wala sio mategemeo yangu.
Usiongee tu ako ugali shoga yangu nile. Kwanza Jafu hawezi kuniacha. Kwanza tumetoka mbali. Na nimemsaidia vitu vingi, licha ya kumsaidia ananipenda sana. Yaani siwezi kusema. Yaani kunipenda kama wimbo shoga yangu. Ukiachana na hivyo. Nikishajifungua zangu narudi zangu chuo. Mtoto wangu namwacha nyumbani, mimi narudi zangu chuo. Maisha mengine yanaendelea shoga yangu.
Haya mimi nitakapoona hapo. Haina shida.
Shoga yangu uchungu kama nakuona nakukuacha.
Niko hapo na Musa wangu hapa niko nalima.
Unilindie kakaangu. Upo nyonyo?
Sasa nitampeleka wapi?
Ndio umtunze, sio tena haja Hasani hapa. Wewe. Nitakutibu hivi bana nisongee ugali mwenzie vitembele. Ananitamani.
Sawa. Mimi nawatakia maisha mema na mtoto wenu mlee vizuri, kuja kuwasalimia.
Bwana unakosa hivi.
Usipanic.
Nakufa.
Nini tena?
Wapi?
Nini?
Mbona kama na mawenge? Sasa unawahi wapi?
Nini sasa? Kwa nini sasa?
Unaacha kumlipa bajaji aondoke afu unawahi ndani. Ndani ndio unakufanyia.
Sasa 2,000 dada.
2000, 2000 vipi? 2000 mtu anazibaje mdomo kwa 2000 wewe?
2,000 ndio kutoka pale mpaka hapa.
Sio kutoka pale mpaka pale. Wewe unafikiria hata sema tukio ile tulilotokea hapa.
Basi kama dakika 3,000.
Wewe mpe hela yote hiyo, kampe, nenda kampe, fanya haraka mwanangu.
Babu 12,000 ndio.
12,000 sasa kitu gani wewe unafikiri mtu anaziba mdomo kwa 2000 au 10,000 3,000?
Wewe nenda kampe, nenda fanya haraka bwana. Kama uko kama hujawahi kufanya kuua hata mbuzi mwanangu. Fanya haraka basi. Wahi basi mwanangu.
Wewe kuna nini mwanangu?
Ngosha, tulia kwanza mimi.
Kuna nini? Mbona nikurupusha bwana?
Wewe tulia tu Ngosha.
Na wewe udereva wewe mbona ndio tutakage sasa udereva kama huu bwana?
Yaani
Shika sasa.
Sio kwanza. Paka kake anajua mimi kwangu huyo.
Sasa kama anajua upo kwake simpigie simu mwambie mgonjwa kapotea, fanya haraka basi.
Mengine haya bwana.
Hello?
Halo shemeji.
Habari.
Mara shemeji Pili kazidiwa sana. Hapa nilitoka naenda kutafuta bajaji. Nime nyumbani hapa shemeji, sijamkuta katoroka. Kwa hapa shemeji nipo njiani namtafuta Pili.
Wewe usije ukaniambia habari hizo bwana. Usije ukaniambia habari hizo bwana Jafo.
Halo shemeji. Halo shemeji.
Wewe sikia mwambie achana naye.
Oe. Bajaji ile pale. Ile pale bajaji, ile pale. Ile pale.
Nasemaje hapa mchome tukule.
Mchome mimi? Ah, mchome wewe mwenyewe damu yako.
Ndio mchome. Asa wewe si ndio mwanaume, wewe mchome.
Wewe unatoa wazo, mchome wewe.
Sasa mimi nimetoa wazo, wewe mchome, wewe si mpenzi wako huyo, wewe mchome.
Mchome wewe na mzoefu. Mimi sijawahi kuua leo.
Unakujua unazingua unazingua huko.
Sijawahi kuua mimi simizi Mungu mwenyewe.
Tulia. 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 Tulia.
Wako.
Wacha niko mnasababisha mauaji.
Hapa huyo manako asiondoke huyo. Huyo asiondoke. Wote chini. Chini hapa. Huyu hapa huyo polisi. Huyu hapa huyu na huyu. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa nataka kumuua huyu amebeba. Huyu hapa. Huyu hapa na huyu hapa. Huyu.
Shemeji.
Hapa kamata kwanza huyo amepeleka polisi hapa. Kisha huyu hapa huyu kamata huyu. Kama kuwa. Nini? Angalia huyu. Angalia.
Wanafika polisi hawa. Wanafika polisi.
Kaze eh? Basi dada, tulia kidogo. Tulia. Huwezi kufa, vumilia tu. Au dada, utapona, Mungu atakuona. Tumeshafika sehemu ya matibabu.
Nakufa mimi. Nakufa mimi.
Au dada. Pole. Pole. Utapona mama. Mungu atasaidia, atapona. Tusaidie wote bwana. Basi dada, tushafika sehemu Kako yuko wapi bwana? Si unajua uko wapi lakini?
Ah.
Si unajua uko wapi? Eti. Uko wapi?
Basi tulia kidogo dada. Apili. Tulia kidogo dada.
Jikaze bwana.
Jikaze upate matibabu.
Hapo sawa.
Okay.
Pumzike hapo. Kwa sababu ya kupoteza damu nyingi, inabidi niagize kipimo cha kupima wingi wa damu. Sawa?
Sawa.
Ili kujua tunamsaidiaje kama damu iko ndogo sana au inakuwaje.
Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo jipange kwa lolote.
Haina shida. Yaani haina shida, mradi awe salama.
Basi. Sindano nimekuchoma hapa itakusaidia hapa. Sehemu gani panauma zaidi? Tumbo. Tumbo sehemu gani? Kwa chini, juu, katikati?
Chini. Hapo chini naomba sana.
Basi nikuchome na sindano moja ya maumivu, sawa? Sawa.
Kaka Musa, mimi najuta kwa yote niliyofanya. Mapenzi yalinifanya upofu, sisikii wala sioni. Kaka Musa, najisikia hata aibu kurudi kijijini, watu watanicheka mimi. Kaka Musa, nimefikia hadi kufanya dhambi nikiamini Jaffa atakuja kunioa mimi. Najuta mimi, najuta kwa nini nilimwamini kiasi hicho. Nimeuza mashamba yote, nimeuza mirasi zote tulizoachiwa na baba, yote kwa sababu yake yeye. Lakini mwisho wa siku yeye amekuja kunitelekeza.
Happy.
Kaka, Jaffa anataka kunioa mimi.
Happy. Furaha yangu pekee ni kukuona ukiwa hai. Furaha yangu pekee ni kukuona ukiwa unapata unachotaka. Nashukuru Mungu nimekuona uko mzima dada. Nashukuru Mungu nimepambana, nimekuokoa. Maana hata taarifa yenyewe ya kuzulika kwako nimepata tu mazaba mazaba. Kinyume na hapo ingekuwa sio mpango wa Mungu, nisingeelewa chochote.
Kaka, mimi najisikia vibaya sana.
Usijali dadangu Pili, hasara roho. Yaani roho yako ndo hasara kubwa ningeipoteza kwako. Lakini hakuna kitu kingine chochote ambacho naweza kukijutia katika maisha yangu zaidi ya kukupoteza.
Kaka, nashukuru Mungu nimebaki na wewe.
Hodi.
Karibu.
Habari ndugu.
Safi, karibu.
Habari yako dada. Nafikiri mimi naweza nikawa mtu mgeni kwenu, lakini sio mgeni. Usiku wa juzi wakati dadangu hapa akifanywa kupushani pale, mimi ndo nilikuja na mgambo pale. Mimi na Tuma tulikuwa tunafanya business. Tulikuwa na biashara zetu tunafanya. Na kuna pesa ambayo aliahidi kuirudisha kwangu. Sasa juzi ilikuwa ndo siku ambayo anatakiwa kurudisha pesa ile kwangu. Sikujua kumbe ile pesa ilikuwa ni njia ambayo ya kuitoa pesa kwenu na kuweza kuileta kwangu hiyo pesa. Kitu kilichoniumiza wakati nikifuatilia mienendo yake yeye na huyo awara yake ambaye mimi nilikuwa simjui, ndio wakati ambao niligundua kumbe ile pesa aliyoituma kwangu mimi ni pesa ambayo kaihamisha kwenye akaunti ya mtu huyu ambaye pia alitaka kumuua. Pole sana dada.
Asante.
Mimi ni mtu mwema. Mimi ni mtu ambaye inawezekana kuna maeneo nafanya ubaya, lakini siwezi kufanya ubaya katika maeneo ambayo nisababishe mtu mwingine kufa ili mimi niweze kupata pesa. Sasa mimi nairudisha ile pesa yote kwenu. Lakini na mtakuwa na akaunti ya Sim benki nafanya na akaunti ya benki.
Akaunti
Na sinaomba nitajie ili niweze kuhamisha.
ya mwenye pia.
Kwangu mimi ilitumwa ni shilingi milioni 50. Sidhani kama labda kama itakuwa ni zaidi ya hiyo ambayo ilikuwa au la, lakini kwangu mimi ilitumwa hiyo, na naomba kwa roho yote nihamishe hiyo kwenye akaunti yangu.
Kalasa. Nani Zimbwe.
Oh, yeah, nzima. Okay, naomba unitajie.
Nakutajia hapo.
Yeah.
2 2 2 1 6 0 10 9
2 2 2 1 6 0 10 9
25.
25. Okay.
Kaka, naomba tu hapo urudishe tu hata 40. Hii 10 ukafanyia na mambo mengine.
Mimi nimekwambia ni mtu mwema, naishi katika wema wangu. Inawezekana kuna maeneo naishi katika ubaya na watu au katika mazingira fulani. Siwezi kuwa mbaya kiasi cha kutafuta pesa niipate pesa katika mazingira ya kusababisha mtu aweze kufa. Okay. Ni Pili Masukazi.
Mapuga.
Oh, Pili Mapuga, Pili Mapuga Masukazi.
Angalia. Pili Masukazi, yes.
Okay.
Pili Mapuga Masukazi.
Okay. Fikiri. Kwangu nafikiri imefika. Tufika sana. Sasa Mungu aweze kuwabariki, Mungu akulinde, uweze kupata afya njema na uweze kutengamaa.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Nanyi pia.
Akuzidishie hapo unapotoa.
Na nachotaka nanyi muwe mabalozi katika wema wenu, muwe wema katika maisha yenu.
Amen. Mungu akubariki.
Mungu akujalie dada yangu.
Asante sana. Tuachie namba yako ya simu.
Karibu dada. Kweli bwana. Hata namba ya simu hapa nilisahau maana furaha imezidi mpaka inapitiliza.
Okay, andika, afu utatumia message.
Sema nashukuru.
Ni 06, okay, 12 04 06 75.
12 04 06 75. Nakutumia message. Nani umesema?
Tumia message. Naitwa Zimbwe.
Zimbwe. Mungu akubariki kaka.
Naitwa Zimbwe. Haya.
Tunashukuru.
Uko pole dada.
Asante.
Haya.